Kwa hiyo vita vya Tabuk hivi vilikuwa ni baina ya Waislamu walioungana na hawa Orthodox Christian kupambana na Western Church ambayo imeunganisha upagani na Ukristo. Ikawa ni vita inaitwa Tabuk, vita vya Tabuk ambavyo ni vita vya mwisho alivyopigana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu wa mwanzo kumsaidia Nabii Muhammad sallallahu, watu wa mwanzo kabisa kumsaidia Nabii Muhammad kueneza imani, kwanza kumtambua yeye kama nabii na kumtia moyo, walikuwa ni Wakristo. Mtu wa mwanzo kabisa kumtambua kwamba huyu ni nabii wa Mungu akiwa ana umri wa miaka 12 alikuwa ni padri anaitwa Bahira, Padri Bahira. Alikuwa anaishi maeneo ya Jordan. Alimtambua huyu mtoto, watu walikuwa na macho ya rohoni, alimtambua huyu ndio mtoto atakayekuja kutokea Uarabuni kueneza Injili akiwa na umri wa miaka 12. Alipokuwa na umri wa miaka 40, mjomba wake alikuwa anaitwa Pastor Waraka bin Naufal. Huyu alikuwa ni pastor, ila alikuwa ni mzee sana. Alikuwa anakaa mbali kabisa na mji wa Maka, lakini alikuwa ni mtu wa vitabu, ni mtu Orthodox Christian. Alipomwona huyu ametokea, alipotokewa na malaika pale Jabal Hira, akawa hajitambui ni kitu gani, kwa sababu kakulia kwenye upagani. Hakuna mtu anayezungumza habari za Ibrahim pale kwao. Kwa hivyo akaelewa kwamba hapa kutakuwa na jambo. Akaenda kwake huyu akamfahamisha akiwa na mke wake kwamba wewe uliyotokea anaitwa Namusi au malaika Gabriel, na wewe ndio nabii watu ambao wamekuwa wakimsubiri sana kutokea ujangwani, anayekuja kueneza Injili na kusimamisha ufalme wa Mungu, na mamlaka yote ya Mungu mbinguni na duniani itapatikana duniani kupitia wewe. Sasa baada ya miaka 2 ameanza kazi, baada ya miaka 2 ameanza kama miaka 2 mitatu hivi, yeye na wafuasi wake wakiwa wanapigwa na waabudia masanamu pale Maka. Mahala walipokwenda kutafuta rescue area ni kwa Wakristo wa Ethiopia, Wakristo wa Ethiopia wakiongozwa na mfalme Najashi. Wakati huo Wakristo, yani Waislamu wanaanza kuhubiri neno la Mungu katika miji ya watu wanaoabudu masanamu. Vipingamizi walivyovipata na mateso waliyopata pale Maka, Mungu akamletea ufunuo Nabii Muhammad kwamba nendeni kwa Wakristo wako Ethiopia, kuna mtawala pale, wana serikali yao. Ilikuwa ni part of Byzantine Empire, lakini ya Orthodox. Wakaenda pale wakahudumiwa na kitu kilichowaunganisha pale kwa yule mfalme, na mpaka mfalme kukubali kuwapa usalama, kuwapa hifadhi, ni kwa sababu walikiri kwamba Yesu ndio Kristo, alizaliwa bila baba, alikufa na kufufuka na atarudi kuhukumu ulimwengu. Wale watu wa Kristo pale wakasema hawa ni ndugu zetu. Wale wapagani waliokuwa wameenda kutia fitina pale, yule mfalme akawapuuza.
God has spoken to us before, through Abraham, Noah, Moses, and through Jesus Christ. Why should we be so surprised that God speaks to us now through Muhammad?
Who taught you those names?
They are named in the Quran.
I knew Muhammad when he was an orphan minding sheep.
And we knew Christ as a carpenter. Speak to me of Christ.
We say of Christ what our prophet has taught us, that God cast his Holy Spirit into the womb of a virgin named Mary, and that she conceived Christ.
You may live in Abyssinia in peace for as long as you wish. And may God's blessings be upon you on your return.
Kwa hivyo huwezi kudinai history kwamba Waislamu Wakristo ndio waliounyanyua, ndio waliombeba Nabii Muhammad mpaka leo Uislamu ukawepo duniani. Mwanzo walikuwa ni Wakristo. Aliungana na Wakristo wengi sana. Miaka 13 akiwa Maka, alivyohamia Madina akaanzisha mji wake, ndipo wakawa wengi zaidi.